Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unaambiwa hainaga ushemeji, sie tunakulaga. Haijalishi wewe umekaaje, ila kama ni shemeji umekaa kizembe, si tunapita na wewe. Unajua ile upo kwenye mahusiano na mtu alafu unaona yani kabisa ni kama mtu anayumba yumba hivi, afu shemeji uko fresh, so unabidi unatupa ndoano zako, unaangalia je, samaki ataingia mkenge itakuwaje? Maisha yako hivyo. Kuna baadhi ya watu ambao huwa kweli wanakulana na shemeji zao na maisha yanaenda, alafu ni simple sana kwa watu wengine. Sijajua kwa upande wako inakaaje, lakini ni miongoni mwa maneno ambayo aliwahi kuyazungumza Man Fongo katika wimbo wake ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Tunakulaga, hainaga ushemeji tunakulaga. Since way back Man Fongo alifanya kitu kizuri sana kama unakumbuka, kupitia wimbo wake huo wa Singeli, lakini kwa sasa hivi anaandamwa na skendo ambayo kiukweli imechafua sana jina lake, na ni skendo ambayo watu wengi wakasema why wasanii wa Singeli mnakuwa mna tabia chafu kiasi hicho, kwani unafanya hivyo? Ingawa ni tatizo ambalo linaweza kumtokea binadamu yoyote, lakini angalia age yako, afu angalia na mtu ambaye unaenda kudate naye. Kuna rumors ambazo zilikuwa zikitambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikisema kwamba Man Fongo amebaka na kumpa binti mimba ambaye ni binti mdogo sana, so ameweza kuhukumiwa miaka 30 jela. Ni story ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na baadhi ya watu walianza kumwattack, wakaanza kumtukana, wengine wakawa wanasema jamaa anazingua huyu, muziki umemtupa, anaona sasa bora aende kwenye tabia ambazo si nzuri, kitendo ambacho watu wengi sana kiliwashangaza na kusema ah, jamani, mbona tumefika huku Tanzania, kwa nini kwanza ukabaki mtoto mdogo, we mtu mzima, mbona inakuwa hivi? Lakini kiukweli kila mtu alikuwa akimwattack Man Fongo. So pia nilipoiona ni kama nilishtushwa na jambo lile na kusema kwamba Man Fongo mbona alikuwa vizuri katika muziki wake. Unajua Man Fongo alianza na nyimbo hapo nyuma, alianza na ile sijui Sembe Tembele nini na nini, ametoa nyimbo lakini Hainaga Ushemeji ilikuja kumpa umaarufu mkubwa kama unakumbuka, ni takriban kama miaka miwili au mitatu nyuma imepita, and I think miwili imepita nakumbuka. Alikuwa na umaarufu mkubwa sana Man Fongo baada ya kupiga ule wimbo wake wa Hainaga Ushemeji Tunakulaga, na ulimpa umaarufu ambao aliweza kuingiza mtonyo mrefu. Pia alipata show tofauti tofauti. Niliona hata katika ile Fiesta mwaka 2017 aliweza kuzunguka karibu mikoa yote na Tigo Fiesta kipindi hicho, ni kwa kuwa ule wimbo uliweza ku make headline, wimbo ambao uliweza kuzunguka, watu wengi sana waliupenda kulingana na mashairi ambayo alikuwa akiyaimba. So alipata umaarufu huo, lakini aliimba wimbo mwingine kwa unaitwa Kibaka na alifanya vizuri. Sasa kwa nini kama zile nyimbo zilifanya vizuri asitafute wimbo mwingine ambao unaweza ukafanya vizuri na akaweza kurudi katika muziki kama ambavyo sasa hivi watu wanaona amepoa, kuliko kwenda kufanya vitu ambavyo si vizuri na vitaweza kuhatarisha maisha yake kwa miaka 30. So watu wengi sana walijua hivyo, ingawa hapo nyuma amewahi kupata rungu la BASATA liliwahi kumpitia kama unakumbuka. Wimbo wake wa Unaga Ushemeji ulifungiwa pia hivyo, yani mpaka leo katika radio station na TV mbalimbali haupigwi hapa nchini Tanzania. Nakumbuka Baraza la Sanaa Taifa BASATA walisema yani lugha ya matamshi ambayo imetumika mle si nzuri, lakini pia mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA ilipiga marufuku vyombo vyote vya habari kuweza kuucheza. Ni miongoni mwa zile nyimbo 13 ambazo zilifungiwa mwanzoni, wakiwepo kina Diamond, kina Jux, kina Snura na watu wengine. Sidhani kama ile kitu iliweza kumwathiri mziki wake, kwa sababu tunaona kina Snura alitoa ngoma zingine, kina Diamond anaendelea kutoa ngoma zingine na watu wengine wanaendelea kutoa ngoma zingine. Kwa nini kwake yeye ingeweza kuwa hivyo? Kwa hiyo ni kitendo ambacho kilisikitisha watu wengi sana. Sasa kumbe ni just a rumors tu, ni maneno ambayo yanasemwa, yanakuwepo, yanasambaa katika mitandao, lakini Man Fongo amekanusha hiyo na amesema hapana, yeye hayupo huko kabisa, na huyo binti ambaye wanamuhusisha naye aliwahi kushiriki naye katika video yake na kundi lake ndo walimpatia yule binti. Maybe lile kundi la yule binti ndo wameamua kumchafua na kumfanya yule binti akapata kiki, haelewi kwa upande huo. Lakini sasa kitu ambacho amekisema, amesema kwamba ni tabia mbaya ambayo anafanya, na anasema hata hivyo Dulla Makabila aliwahi kumzushia kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa wasanii upande wa Singeli ni kama wanawaonea hivi, kitu ambacho amezungumza Man Fongo. Man Fongo amepiga story na mtangazaji mwenzangu anaitwa B45 Morientes, na kama amezungumza naye mengi, amepiga naye story nyingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo lilikuwa la muhimu kwetu ni kuhusiana na hiyo story ya kusema kwamba Man Fongo amelimwa miaka 30 jela, kitu ambacho kikaonekana kama da, mbona kwa hivi yani jamaa tu unaenda kukubaka binti, unaenda kufanya vitendo ambavyo sio vizuri. So msikilize Man Fongo kipindi akijibu swali hili, alafu tutaendelea kupiga story zingine.
Surprise ni baada ya kukuta kuna moja ya peji ambayo imeposti story ya Man Fongo, na ni kwenye hiyo posti pia ilikuwa imesindikizwa na picha ambayo inamuonyesha Man Fongo na binti mmoja. Ni binti mdogo by the way, ukimwangalia haraka haraka ni umri wa miaka 17, 18 hivi au vipi? Kwa jinsi ambavyo nilipata nafasi ya kuweza kutizama ile picha pia, na ile caption ilikuwa inasema kwamba Man Fongo amehukumiwa Miaka 30 jela. Na sababu kubwa ambayo imemfanya Man Fongo kuhukumiwa miaka 30 jela ni kwa sababu amempa ujauzito huyo mwanafunzi bwana, au vipi eh?
Mwambie asifanye hivyo Man Fongo.
So nikasema kwa nini tuishie kuangalia kwenye mitandao ya kijamii tu kwamba stori za namna hii zinaendelea kutokea? Inawezekana kweli Man Fongo ile hainaga ushemeji anaenda kuichezea jela na vitu vingine kama hivyo. So kama vipi tumecheck na Man Fongo ili kuweza kufahamu kama kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ni kweli au ni aje. So baada ya jamaa kupokea simu ndipo ambapo nilijua kabisa kwamba haiwezekani kuwa jela alafu unapokea simu vipi au vipi?
Yo, yo.
So msikilize Man Fongo huyu hapa akifunguka kwa upande wake ni aje mzee.
Hizo story sio za kweli kwa sababu unakumbuka mwaka jana naye aliambiwa Dulla Makabila hivyo hivyo. Kwa maana kazi wanatuvumishia sisi tu hizo skendo zao, yani kila siku tunavumishiwa sisi.
Okay, na vipi umefanya taratibu zozote za kuhakikisha kwamba unawapata hawa watu ambao wanavumisha stories za namna hii?
Bado sijajua aloposti nani, hadi kwa sasa hivi bado sijapata uhakika.
Unafikiri haya yote yanatoka wapi Man Fongo mpaka stories za namna hii zinatokea ndugu yangu?
Yani unaona labda nimekaa kimya sana, sijaachia ngoma muda mwingi, kwa nataka kama ile kutafuta kiki, yani kama kunipoteza. Na maana hapo, na maana kwa ananipotezea fansi wangu, mtu anajua kabisa Man Fongo anabaka. Man Fongo vile vile, maana yani sio vitu vizuri kabisa.
Okay, Man Fongo ni moja ya wasanii pia ambaye uko kwenye ndoa pia. So haijaathiri hata kivyovyote hizi taarifa kwenye ndoa yako ndugu yangu?
Hakuna chochote kwa sababu mimi muda wote nipo na familia yangu. Kwa hiyo chochote kinachotokea.
So ni
Kama ambavyo umemsikia, hicho ndicho ambacho amekijibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ye pia anasema alikiona pia katika mitandao, na miongoni mwa swali ambalo ameulizwa kwamba yeye ana familia, ana mke Man Fongo na watoto, imemwathiri vipi katika ndoa yake? So anasema ni kitu ambacho hakijamwathiri chochote kwa sababu yeye muda wote yuko na familia yake na hata mke wake anafahamu pia. Kwa hiyo just a rumors tu. Kwa hiyo twende tunaangalia vitendo kama hivi vimekuwa vikishamiri sana katika mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wao pia wanazushia watu kifo, wengine wanazushia kama hivyo mtu sijui amebaka, mwingine amefanyaje, vitendo ambavyo vinaonekana si vizuri katika jamii. Kiukweli, let's say wewe unanifanyia mimi hivi, unaona it's fair tu, lakini kesho unafanyiwa wewe kwa ndugu yako, kwako wewe, kwa mpenzi wako, utajisikiaje? So ni story ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao, lakini tukija katika engo ya yule aliyetendewa, kiukweli inaumiza sana. Unajua neno kwenda kubaka na kumpatia mimba binti kiukweli linaumiza. Unajua, yani achilia mbali mimba ni jambo watu wameona la kawaida. Kubaka unaonekana ni mtu ambaye huna maadili. Ina maana ulikosa mke, kama vile yeye ana mke, ulikosa mtu ambaye uko naye the same, mkaelewana, mkaenda mkafanya mapenzi kwa maelewano, kwa maridhiano, mpaka ukaenda kubaka. Kwa hiyo huwa ni jambo ambalo linakuwa linaumiza kiasi fulani, lakini ukweli ndio huwa hapo. Man Fongo amekanusha, amesema it's a rumors tu, ni story ambazo watu wameamua kumzushia, lakini kwa upande wake hajafanya kitu kama hicho, na yeye alikiona na kukisikia katika mitandao, na watu wengi wamekuwa wakimtafuta na kufanya naye interview, na yaweza kuwa ni watu tu kama vile wameamua kutafuta kiki, lakini kwa upande wake anasema hapana. By the way, amesema atadropisha ngoma yake very soon, ataachia wimbo mwingine wa singeli. Wacha tuone kitakachotokea. Kama na yeye ni kiki alitengeneza kwa upande huo, lakini sidhani kama unaweza kujitengenezea kiki ya kubaka. Lakini hicho ndicho ambacho amekisema Man Fongo, amekataa kabisa. Kwa hiyo tufikie wakati tuheshimiane. Heshima ni kitu cha bure, alafu mazoea yasivuke mipaka. Unanijua sana, unataka kunitania, unataka kunitengenezea story, nitengenezee story basi nimekuwa milionea. Nitengenezee story basi nimekuwa mtu fulani ambaye ni mwema, ambaye jamii itanipokea kwa nani? Kwa positive, sio negative. Nitengenezee story ambayo inaweza kunipush nikawa mkubwa kiasi hicho, nikaweza kupata mtazamo chanya, nikaweza kupata madeal, nikasaini mikataba na watu tofauti tofauti, ikaniingizia pesa. Not kunitengenezea story za kunichafua, za kuniharibia. Ni kitendo ambacho sio kizuri. So kwa wale watu ambao mnafanya hivi na mnapita huku, jamani, mjaribu kuacha. Si kitu kizuri kabisa. Tunaharibiana maisha. Mitandao inakaa, mitandao inaishi. Hichi kitu kitaendelea kuwepo miaka na miaka. Mtoto anakuja kuona baba alibaka, afanye nini? Anakutana na kile kitu ambacho baba alikanusha hakipo. Anaelewa kwamba baba yangu alibaka, ilikuwa hivi na hivi. Sasa ni kitendo ambacho sio kizuri. So kiukweli, ambao tunafanya vitendo kama hivi, tufikie wakati tuache. Sio vizuri, aise kabisa. Okay, iko hivyo tu. Mimi ndo taarifa ambayo nilikuwa nimekuletea kuhusiana na zile skendo ambazo zilikuwa zikisambaa kwa Man Fongo. Si kweli hajabaka na wala hayuko jela, hayuko magereza, yuko nyumbani kwake na anaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. So iko hivyo basi, tumemaliza. Welcome back again katika YouTube channel yetu. Usikose kusubscribe na usikose kubonyeza alama ya kengele ili ujisikie uko nyumbani, upate zile habari moto moto tamu tamu. Mimi naitwa Tuma. Karibu ujisikie uko nyumbani. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.